شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق.
Anaitwa Demirhan, Elias na Yasin. Hawa wote wametoka Uturuki. Ni ujumbe maalum ambao umekuja kwa ajili ya kufanya ziara kwenye hizi project. Ziko nyingi ikiwemo hapa kwenu. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzindua huu mradi. Sawa?
Naam.
Kwa hivyo kabla hatujamkaribisha mwenyekiti wetu, atatukaribisha na kutufanyia kile ambacho ataona ni kizuri kwa katika maneno. Nitawakaribisha wao watoe salamu, alafu baadaye utamalizia. You're welcome.
Selamun Aleyküm.
Ben birkaç şey söyleyeyim. Sen çevir, sonra sen uzun söyle. Selamünaleyküm. Sizlere Türkiye'deki kardeşlerimizden selam getirdik, sevgiler getirdik.
We have brought greetings and salams from your brothers and sisters who lives in Turkey.
Anasema wao ni ndugu zetu kutoka Uturuki ambao wametuletea salamu na mapenzi makubwa kutoka kwa ndugu zetu wengine wa Uturuki.
Bu su kuyumuzun sizlere hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyoruz.
We wish that this water well is become higher and better for you, inshallah.
Anasema anataraji kwamba mradi huu wa kisima utakuwa ni manufaa kwetu sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wao wamejitolea, lakini sisi utunufaishe katika matumizi yetu ya kawaida.
Rabbim su kuyunuzun uzun yıllar sizlere faydalı bir şekilde, sorunsuz bir şekilde kullanmanızı nasip etsin. Bundan sonra da Diyanet Vakfı olarak sizlere her türlü hizmeti götürmekte inançlıyız, kararlıyız. Her zaman sizlerin yanınızda olacağız inşallah.
May Allah will protect this water well for long years to serve it for you. And from now on, as Turkey Diyanet Foundation, we are by your side, and inshallah we will meet again.
Anasema anamwomba Mwenyezi Mungu autunze mradi huu na nyinyi muendelee kuutunza ili uendelee kuleta manufaa kwa muda mrefu, na wao kama taasisi ya Turkey Diyanet Foundation ambayo ndio wamefanya wana ukabidhi kwenu, na inshallah Mungu ataleta kheri zaidi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. My name is Ilyas, and as you know, we are coming from Turkey. We are here for this water well.
Yes. They cannot understand what I say. Anasema kama tulivyomtambulisha jina lake anaitwa Ilyas, wanakuja kutoka Uturuki na wako hapa kwa ajili ya kuzindua mradi.
Today we are here for this water well, only to see that the water well has built by foundation by our nation is good enough for you or not.
Wako hapa kwa ajili ya kuzindua na kuangalia na kuhakikisha kwamba mradi huu umejengwa na kuwa umekamilika vizuri na unaendelea kutoa manufaa na kufanya kazi kama ilivyotarajiwa.
This is a gift from your brothers and sisters, Muslim brothers and sisters who lives in Turkey. And the only expectation we have is to dua, to pray to Allah for our country, for our nation.
Anasema hii ni zawadi kutoka kwa ndugu zenu ambao wamepata kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutengeneza mradi huu ili uwe manufaa kwa ajili yenu nyinyi.
Mara tu ya mwisho hii kuja hapa, lakini watakuja tena na tena kuangalia mradi unaendeleaje na unafanyaje kazi na unaendelea kutoa manufaa yaliyokusudiwa.
Thank you very much and may Allah help you all the time.
Nashukuru sana na Allah atabariki karimu. Piga kizungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Our dear visitors, I would like to convey my sincere gratitude to you all for first making decision of providing or delivering the project like this one that we are launching today. Secondly, I would like to thank Mr. Said, who has been working with VIMDAT as an organization hand to hand in ensuring that beneficiaries who are blind sisters and brothers enjoy the service that is from your side. Actually, Sheikh Said has been very good friend of ours in terms of guiding us in a right way to get the support from Turkey. This has been just from the advice that I always, as the president of this organization, receive from him, guiding me in terms of getting to know what is best to be done for the organization, for the benefit of blind Muslims here in Tanzania through our organization, which is Visually Impaired Muslims Development Association of Tanzania. Its short form is VIMDAT. So we are very happy to have this project. Before this project, we were not aware where to get free water like what we get now after the delivery of this project. As you can see the environment, there was no and there is no any neighboring tapped water that we could have be able to extract water from there. Rather, we were using water that we used to buy from a distance to here. So it was very expensive for us to get water, especially for udhu and other uses at our madrasa. So by bringing us with this such kind of projects, we ensure you that we have been enjoying much since water is freely obtained. And this is from nowhere, but it is from the blessings of Allah, who blessed our brothers and sisters in Turkey and decided to bring us with this project. So we don't have anything to pay you back. Rather, we will remain praying for you so that Allah subhanahu wa ta'ala blesses you, so that in order for you to continue doing the same project perfectly for the benefit of the need people. Thank you very much. On top of that,
Tunawashukuru kwa wema wenu, tunawashukuru kwa mapokezi mazuri na ushirikiano mkubwa ambao mmeonyesha na mapenzi makubwa. Inshallah, sasa tunawaruhusu tu muendelee na masomo na sisi tutaweza kuanza safari yetu. Tunakushukuru sana mwenyekiti. Karibuni sana.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفاد.
يا سميعا يا.